Hey guys, it is really, really, really sad. And also it is really hard to believe this. Ni ngumu sana kuamini haya mambo that Betty Bayo is no more. Gospel artist Betty Bayo, she is no more. Guys, kwani kunaendangaje? For sure, kwani huwa kunaendaje? Hivyo ndivyo mambo inakimbia haraka hivyo. Jana, I remember very well, Betty Bayo alikuwa amepost kwa page yake. Alafu hii leo ndio huyu Betty Bayo hayuko. She is no more. She is dead. She is dead. Betty Bayo, may your soul rest in eternal peace. There is something that I want to tell you guys. Najua wengi hatujakuwa tumejua, but this is the whole truth ambayo iko. And you will have to bear with me this, that hii yenye nawaambia hivyo ndivyo kulivyo. Betty Bayo amekuwa akipitia very tough times, whereby watu hatujakuwa tukijua chenye kimekuwa kikiendelea. Betty Bayo has been fighting blood cancer. Betty Bayo has been fighting blood cancer, leukemia. Betty Bayo amekuwa na leukemia, na nyinyi mnajua vizuri sana leukemia inashikanga wapi. Hiyo ni kansa ambayo inakuanga ndani ya damu, ni chembe chembe ambazo ziko katika damu ndani. Na hiyo haikuangi na matibabu. This lady has been going through a lot. She has been fighting blood cancer. People are going through a lot huku nje. Cancer siku moja, you will die one day, cancer. One day cancer will die. Watu wengi wamepoteza maisha yao kwa kupitia kwa kansa. Watu wanakufa wakiwa wachanga kupitia kwa kansa. Mtu anagojeka kansa, tunatumia resources zote, kila kitu, dakika ya mwisho mtu ameenda. Jana mwenye alikuwa na Betty Bayo hangelisema ya kwamba siku ya leo Betty Bayo hatakuwa. Hangesema ya kwamba siku ya leo yatakuwa ni machozi ambayo yanatiririka kutoka machoni pa Wakenya kwa sababu ya mwimbaji huyu anayejulikana kama Betty Bayo. Siku ya leo mambo imekuwa mrama, vitu zimeenda mrama kabisa pale Kenyatta National Hospital. Nataka mfahamu ya kwamba Betty Bayo aliweza kukimbizwa pale Kenyatta National Hospital, na hapo ndipo alikuwa anapokea matibabu. Hapo ndipo alikuwa anajaribu kushughulikiwa katika ile hali yake ambayo alikuwa ndani yake. Madaktari wakajaribu venye waliweza, lakini kwa sababu ilikuwa imefika stage ya mwisho, dada yetu ikashindikana na akaenda kukua na Maulana. Amefariki akiwa katika hospitali ya Kenyatta National Hospital pale Nairobi, akiwa anajaribu kufight kwa ajili ya maisha yake, lakini mambo yakakuwa mazito, yakaenda mrama. Mungu akaweza kumchukua. Kenyans, may her soul rest in eternal peace. Betty Bayo ulikuwa mchangamfu, mtu mwenye anapenda watu. Sisi hatuna mengi ambayo tunaweza sema, lakini Mungu ndiye anakujua zaidi. Umeencourage wengi kupitia kwa nyimbo zako, mambo yote ambayo umekuwa ukitenda. May God strengthen the whole entire of your family, watoto wako ambayo umeweza kuwawacha nyuma. By the way guys, mnajua Betty Bayo amewacha watoto nyuma. Mungu awafariji, Mungu awaguze, Mungu awalinde hawa watoto, because it is not easy. It is not easy at all. Hakuna kitu inauma kama hiyo. Right now guys, artist wengine wameweza kushikana pamoja na wameweza kuweka press kidogo kuweza kuzungumzia mambo ambayo yanaendelea na kutangaza vile hali ilivyo pale. Na najua kwamba tutakuwa tunazidi kupata updates ya vile mambo yote yanaendelea, mipango yote vile inaendelea, na zaidi ya yote tuweke hawa watoto wa Betty Bayo kwenye maombi. Let's pray for these children because wamebaki mahali ambapo ni mahali pazito, mahali pa uchungu, mahali pagumu zaidi. Lakini naamini ya kwamba Mungu atatengeneza njia mahali ambapo hapana njia. It is not easy. Cancer, one day you will also die. So many people have lost their lives kupitia kwa hii cancer. Others mpaka saizi wanasuffer kupitia kwa hii cancer. May God give us a way out. It is not easy. It is not easy at all. May your soul rest in peace, Betty Bayo. I know ulikuwa na mafans wengi sana, walikuwa wanakupenda. You are encouraging us with your songs. Manyimbo ambazo zilikuwa ni za kumtukuza Mungu. Mungu alikupatia hiyo kipaji ukapata kukitumia vizuri, na for sure we have seen you doing it greatly kulingana vile Mungu alikupatia hicho kipaji. Wherever you are, may your soul rest in peace. Betty Bayo.
We are here at Kenyatta National Hospital, private wing. The spouse, the father of the children, family, and friends to Betty Bayo. We want to tell the members of public that today at 1:03 p.m. we have lost Betty Bayo. It is no longer a rumor, it is the truth. Betty was unwell since last week, and she was diagnosed with acute mild cancer, that is leukemia. But she was suffering from excess bleeding. The doctors tried to do their best. First, she was taken to AAR in Kangundo. She was later transferred here on Friday. The doctors have tried their best, but the will of God has prevailed. We are planning to move her body from Kenyatta National Hospital to KU Referral, and all the other communications and grief will come later. May the life of our dear friend rest in peace and fare thee well, Betty Bayo. We loved you, but God loved you more. You have been a hero. You have inspired many. You sang to us in 11th hour. We all slept believing that it is 11th hour that God would reinstate your health. But God has done according to his will, and we respect the will of God. Fare thee well, our dear friend, and we love you so much. I hope I've not left any who can do a Kikuyu version.
Mwathani agocwo. Ithuĩ twĩ haha nĩ arata a Betty, mashabiki ake, bamĩrĩ yake, o hamwe na atongoria a bũrũri arĩa mũrona haha. Na ũguo mwaigua mũtongoria witũ Betty Sawa oiga nĩma nĩ Teire Betty kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ kũringana na mũrimũ ũcio ararwarĩte wa leukemia, ũrĩa watũteng'eria wiki ng'ima o gũkĩgeragio njĩra ciothe na mandagĩtarĩ maheni, ti ruma ona ti ng'ano cia andũ kwĩigĩrĩra. Nĩ tũrĩkĩtie kũ lose Betty na tũkauga rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo, mashabiki make mũmĩrĩrie, bamĩrĩ mũmĩrĩrie, aini mũmĩrĩrie, arata mũmĩrĩrie. Twĩ gũkũ Kenyatta thaa ici na tũrenda tũcemanie kũrĩa KU Referral kũrĩa tũkũiga mwĩrĩ wake, mĩbango ĩngĩ o yothe nĩtũkũmũmenyithia thutha-inĩ. Rathimwoi mũrata witũ Betty, thiĩ ũhoro tũkwendete. Na